Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Hey, mambo vipi mwanamichezo, karibu sana tuweze kukuangazia utabiri wa kikosi cha Young Africans ambacho leo hii majira saa 1 kamili za usiku kinashuka dimbani kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa kuweza kucheza mchezo wa raundi ya pili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanatafuta tiketi ya kuweza kutinga kunako hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Young Africans tayari yupo mguu mmoja ndani kuweza kutinga kunako hatua ya nusu fainali ikiwa ana mtaji wa goli mbili ambazo aliweza kuzipata kunako uwanja wa ugenini pale nchini Nigeria, na hichi ndicho kikosi ambacho kinaweza kupewa kipaumbele na kikosi cha Young Africans kutokana na performance ya wachezaji, lakini pia kuna wachezaji muhimu ambao kila mechi lazima wawepo kunako kikosi cha kwanza cha Dar es Salaam Young Africans. Profesa Nasreddine Nabi aliweza kunukuliwa katika mkutano hapo jana kwamba kila mchezaji ambaye ana kiwango na ana perform vizuri kunako kikosi cha Young Africans, basi huyu ndiye ambaye ataenda kupewa nambari 1, yule mtu ambaye anaenda kuhakikisha kwamba milingoti mitatu ya goli la Young Africans inakuwa salama ndani ya dakika 90 na kuweza kuzilinda zile nyavu zisiweze kutikiswa ni golikipa nambari 1, golikipa kipenzi cha Young Africans, na mzungumzia Diarra ambaye amekuwa na kiwango kizuri, lakini pia amekuwa na uzoefu mkubwa kunako michuano hii ya kombe la klabu bingwa, lakini pia kombe la shirikisho pamoja na michuano ya hapa ndani. Nambari 2 ni Shabani Juma, nambari 3 ni Lomalisa, nambari 4 ni Mwamnyeto, kapteni wa mchezo au kapteni wa kikosi hiki cha Young Africans na mtu ambaye aliweza kutoa assist mbili kule kunako uwanja wa Nigeria ambazo ziliweza kumfanya Mayele aweze kufunga magoli mawili kwenye mchezo wa raundi ya kwanza ambao uliweza kuchezwa kule nchini Nigeria. Nambari 5 ni Dickson Job, nambari 6 ni Baka, nambari 7 ni Yannick Bangala, nambari 8 ni Faridi Musa, nambari 9 ni Fiston Kalala Mayele, huku nambari 10 akicheza Mudathir Yahya na nambari 11 akimalizia Azizi Stefano Kim, mchezaji ambaye amekuwa na kiwango kizuri kunako kikosi cha Young Africans. Hicho ndicho kikosi ambacho kinapewa kipaumbele kuweza kuanza kunako mchezo huo leo. Endapo kutakuwa na mabadiliko basi sehemu chache sana kutakuwa na mabadiliko. Na katika upande wa wachezaji ambao wataanzia benchi kutakuwa na Metacha Mnata, goalkeeper nambari 2 wa kikosi cha Young Africans, Kibwana Shomari, Zawadi Mauya, Khalid Aucho pamoja na Sure Boy, pasipo kumsahau Jesus Moloko pamoja na Tuisila Kisinda. Msonda nayo anaweza kaanzia benchi katika mchezo huu wa leo ili kuweza kuhakikisha kwamba anausoma mchezo na mwisho siku akiweza kuingia kunako kipindi cha pili basi ataenda kurekebisha makosa ambayo yameweza kufanywa na timu pinzani. Na Clement naye anaanzia benchi kunako mchezo huo leo, na ukizingatia Young Africans inahitaji ushindi wa goli lolote au inahitaji kuweza kulinda ushindi ambao waliweza kuupata kule nchini Nigeria ili kuweza kuhakikisha kwamba moja kwa moja wanatinga kunako michuano hii ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, na itakuwa historia kubwa kwa kikosi cha Young Africans kuweza kutinga kunako hatua hii ya nusu fainali mara baada ya miaka mingi kuweza kupita. Basi leo hii wataweza kuandika historia ya kuwa timu kutoka nchini Tanzania kuweza kujumuika au naweza kusema kutinga kunako hatua ya nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ukisikiliza wachezaji wa kikosi cha Young Africans lakini pia benchi la ufundi, pasipo na shaka hawaudharau huu mchezo. Matokeo ambayo waliweza kuyapata pale nchini Nigeria hayawafanyi waweze kuwadharau wapinzani wao kwa sababu hawana cha kupoteza. Wao watakuja wakifunguka ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapata ushindi kunako mchezo huo leo. Katika dimba la Goodwill.
Akpobia Stadium pale nchini Nigeria uliweza kuchezwa mchezo. Young Africans iliweza kuonesha kabumbu safi na mwisho siku wakaweza kuibuka na ushindi mbele ya mwenyeji wa mchezo ambaye ni Rivers United. Leo hii Rivers United anakaribishwa kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa, uwanja ambao umekuwa na historia nzuri kwa timu za hapa nyumbani Tanzania kuweza kupata matokeo. Haijalishi ni timu gani ambayo inakuja kunako uwanja huu, timu za hapa nyumbani Tanzania, nazungumzia Simba na Yanga, zimekuwa zikitumia vyema uwanja huu wa Mkapa kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo na mwisho wa siku wanaifurahisha timu zao, lakini pia wanasonga kunako hatua zinazofuata. Na kauli mbiu ya kikosi cha Young Africans kuelekea katika mchezo huo leo, wao wanakuambia ni kivumbi na jasho, mara baada ya kuweza kupita kwa ile kauli mbiu ya kisasi ni haki, na kisasi kikaweza kulipwa pale kunako uwanja wa Godswill Akpabio Stadium nchini Nigeria. Leo hii wanakuja kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa, uwanja ambao watakuwa na faida ya kucheza na mchezaji wa 12. Nazungumzia mashabiki ambao wataweza kujitokeza kunako uwanja huo kuweza kuwapa hamasa, kuweza kuishangilia timu yao ya Young Africans na kuweza kuandika rekodi kwa pamoja kuweza kuhakikisha kwamba wanatinga kunako hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ukimsikiliza afisa habari wa kikosi cha Young Africans hapo jana, aliweza kufunguka na kuweza kuwaomba mashabiki, wanachama, wapenzi, lakini pia wadau wa soka kuweza kufika kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa kuweza kushuhudia kabumbu safi na kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwepo katika historia kubwa au siku kubwa ambayo Young Africans inaenda kuishangaza dunia. Young Africans inaenda kuweka rekodi kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa kuweza kutinga kunako hatua ya nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, endapo tu atafanikiwa kuweza kulinda ushindi ambao aliweza kupata kule nchini Nigeria, au ataweza kuongeza goli ambazo zitamfanya aendelee kuwa na uongozi katika michezo huu wa leo. Na bila shaka Young Africans nafasi ya kuweza kupoteza mchezo huu wa leo ni nafasi chache sana, hasa ukizingatia kwamba yupo katika uwanja nyumbani, lakini pia kikosi cha timu ya Young Africans kimeweza kuimarika kila idara, japokuwa mpira ni dakika 90, kila ambacho unakitegemea basi kinaweza kikawa tofauti na yale ambayo uliweza kuyatabiri. Dakika 90 za mchezo ndizo ambazo zitaenda kutupa nani ambaye anaenda kutinga kunako hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Majira saa 6 kamili za mchana tutatinga kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa kuweza kukuletea kila kitu ambacho kitakuwa kikiendelea pale kunako uwanja ule, kuweza kukupa hisia na maoni ya mashabiki wa kikosi cha Young Africans, lakini pia uchambuzi wa watu maarufu na wachambuzi mbalimbali wa habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, kuweza kukupa kila kitu na picha nzima ambacho kitaenda kutokea pale majira ya saa 1 kamili za usiku kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa. Young Africans kutokea nchini Tanzania akimkaribisha Rivers United kutokea nchini Nigeria kunako mchezo wa raundi ya pili, mchezo wa kuweza kuamua nani ambaye ataweza kusonga kunako hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, nani ambaye ataweza kuaga mashindano na kuweza kuishia kunako hatua ya nusu fainali ya michuano mikubwa, ukiachana na ile michuano ya kombe la klabu bingwa, basi michuano ya kombe la shirikisho ndiyo ambayo inafuata na majira saa 1 kamili za usiku ndiko ambako mchezo huu utaenda kuchezwa pale uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kila laheri Young Africans kuweza kuiwakilisha Tanzania kunako mchezo huu wa leo na kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania, lakini pia kuwapa furaha mashabiki ambao wataweza kujitokeza pale kuwapa sapoti na kuweza kushinikiza ushindi ambao utaweza kutokea katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mpira ni dakika 90, hivyo tuweze kusubiri kipenga cha mwamuzi mara baada ya dakika 90 kuweza kupulizwa, ndipo ambapo tutajua nani ameweza kusonga kunako hatua inayofuata, hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya Kombe la Shirikisho barani Afrika. Nikusihi wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali chini ya video hii kuna neno ambalo limeweza kuandikwa subscribe. Tafadhali bonyeza hilo neno, na kisha ukisha bonyeza hilo neno kuna alama itaweza kutokea hapa, alama kengele. Bonyeza hiyo alama ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania nako tutakuletea story za michezo na burudani. Mimi sina la ziada, nikutakie siku njema, lakini pia usikivu na ufuatiliaji mwema wa vipindi vyote ambavyo vinawekwa kunako channel hii. Asante na kwaheri.